Lakini Sheikh amezungumzia masala ya kafara na nadhiri. Hii somo nilizungumza hapa kwamba miongoni mwa ibada kubwa, yani tukizungumzia somo tunasema ni ibada kubwa. Wakati tunazungumza hii kafara, sasa Sheikh anasikia kafara hapa kaniuliza. Nataka nitolee mfano tu, kwa mfano mtu akaja akasema, mwanamume anasema hivi, wewe mke wangu, sawa, wewe mke wangu ni sawa na mama yangu au ni sawa na dada yangu. Amekosea, amepatia? Kwa nini amekosea? Kwa hiyo hana haja, hana haki ya kumfananisha mke wake na mama yake au na dada yake, hana haki. Kwa hiyo hapo umeelewa nini kwani? Dada, umeelewa nini hapo? Nikisema mke wangu wewe ni sawa na mama yangu au na dada yangu, wewe umeelewa nini hapo? Sasa hii tafsiri maana yake wewe umeelewa nini? Mimi nimekufananisha nini? Mimi nimekufananisha nini? Kama ni vizuri eh? Sasa sikilizeni, ikija hivyo hajakosea mpaka atoe maelezo, mpaka atoe maelezo kwamba wewe amekufananisha kwa dada yake au mama yake kwenye nini? Akisema wewe ni yani ninavyokuona ni kama mama yangu au dada yangu kwa vitu vyote, sistahiki hata kula, sistahiki hata hiyo. Sasa ndio tunasema amefanya kosa. Umeona hapo, ndo kafanya hukumu yake. Sasa ndo kafara hiyo, hukumu yake. Akitaka kukurudia wewe, akitaka endelee kuwa na wewe, lazima aache mtumwa huru, kitu cha kwanza. Na sasa hivi hakuna watumwa. Kama hakuna watumwa, anatakiwa fanya nini? Afunge miezi miwili mfululizo. Hana uwezo wa kufunga miezi miwili mfululizo, sawa, hata analisha maskini 60. Sasa tuko kwenye kafara huyu shekhe. Kufunga miezi miwili ndio kafara. Hukumu hiyo hapo ya kufunga miezi miwili, hiyo ndio inaitwa kafara, ni miongoni mwa kafara. Kuna zingine siku kadhaa, lakini hiyo hapo ni hapa kubwa. Nadhiri, kwa mfano, mtu anasema hivi, Mwenyezi Mungu akinijalia nikapata mtoto wa kike, ampende watoto wa kike nyinyi? Watu ana nani? Mbona watoto wa kike wa kheri tu. Mwenyezi Mungu akinijalia nikapata mtoto wa kike, basi nitafunga. Sawa, hii lazima ufunge. Akitokea mtoto wa kike tu lazima fanye nini? Lazima ufunge. Ndio inaitwa nini? Nadhir. Wallahu a'lam. Shekhe, tunashukuru swali lako zuri sana. Swali kwanza, lazima tufahamu mtu anayefuturisha na ujira gani kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa yani katika watu ambao wamepewa nafasi kubwa na kuonekana ni watu wa kheri ni yule mtu ambaye anamfuturisha mwenzake, yule anamfuturisha. Sasa kuna kufuturu afu kuna kula, si mnaelewa tofauti hapo? Kuna kufuturu afu kuna yote tunaelezea hapo. Kufuturu ni ile chakula cha kwanza ambacho unaanza kuweka hapo kinywani, hiyo inaitwa kufuturu. Umeona? Ndio inaitwa kufuturu. Umenielewa wote? Inaitwa kile kinachokuja kula baadaye kinaitwa chakula cha kawaida. Tunaelewana? Lakini shekhe alichouliza, ameuliza kitu cha muhimu sana na kizuri. Ikiwa kama kufuturisha, bila shaka tuwafuturisha watu ambao hawajiwezi, watu ambao wana uhitaji. Tumeelewana? Watu wenye uhitaji ndio wanatakiwa wafuturishwe. Tumeelewana? Ndio maana katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia masala ya ndoa ambazo hazina baraka ndani yake, ni zile ambazo wanaitwa matajiri, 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 yani watu wana uwezo wao ndio wanaoitwa, alafu hawaendi kula hata kula, anagusa tu kidogo, anagusa tu kidogo, anaacha chakula, chakula anaenda kumwaga. Wakati kuna watu ambao wanastahiki kwenda kuwakaribishwa kwenye ile nani, wakala chakula na wakamaliza mpaka wakasafisha vile vyombo. Bado hatujui, hatujajua fadhila nini za kulisha watu au fadhila za kuwafuturisha watu. Kwa alichozungumza shekhe, swali lake zuri sana. Wanaostahiki kufuturishwa ni watu wasiojiweza, maskini, mafukara. Hao ndio watu wanastahiki kufuturishwa, hao ndio watu wanastahiki kufuturishwa. Ama kuwaita hawa watu wenye majina yao, wana nembo zao kubwa, Haya ni makosa tunafanya, na saa nyingine tunaweza kuharibu nini ibada zetu, tunaweza kuharibu ibada zetu. Cha msingi fuate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia man fattara saiman, alikuwa anamkusudia atakayemfuturisha mfungaji, alikuwa anamkusudia mtu gani? Tuangalie, wallahu a'lam.